Mzungu.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Si wote hatuna sura za sawa.
Ndio.
Sasa kama huyu ndio mfano ya Mungu, huyu ni mweusi, huyu ni mwekunda, huyu ni mwekunda, huyu sasa kila mtu iko na sura yake. Nani mfano ya Mungu? Manake haiko njo. Ndio maana huko anaona manyama me haiko njo byenye Mungu iko anamwambia juu ya batu. Manake tangu dunia iumbike na gisi itaisha, itatembea na wafalme tu wangapi?
Baine.
Baine. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio kabisa.
Hakuna mfalme wa tano mwenye atainuka, ni baine. Waine njo wa mwisho na waine njo tuko naye, sawa?
Kabisa. Ndio.
Tuko mfalme wangapi? Waine.
Waine.
Twende msomaji.
Lakini watakatifu wake aliye juu
Aseme aba ni bafalme baine benye watatokea kudunia, lakini watakatifu wake aliye juu. Twende,
wataupokea ufalme
batapokea ufalme
na ukumiliki huo ufalme
na batamiliki ile ufalme milele.
milele.
Twende.
Maana naam, hata milele na milele.
Hey, ndio, twende.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Kia kwenye preoccupation ya Daniel alienda, huyu hakumsumbua, huyu hakumsumbua, huyu hakumsumbua. Sasa alifika kwa huyu waini, akili yake mawazo yake ikaangukia kwa ule, akataka ajue sana maana ya huyu mnyama wa ine. Na weye utake leo ujue maana ya huyu mnyama wa ine, na ukimjua fanya maamuzi.
Amen.
Fanya nini?
Maamuzi.
Usipoifanya vinakuona tunatua
Kabisa.
Kuangamia kabisa.
mzigo.
Ya.
Hapa ni soft kipe, kokoa nafsi yako.
Kabisa. Yako.